Katika kipindi cha miaka 6 nilichotumia kulea watoto wangu wawili, nimeweza kugundua kwamba kuna tofauti kubwa sana kati ya kuhudumia watoto na kulea watoto. Kuhudumia watoto ni kuhakikisha tu mtoto amepata yale mahitaji ya msingi, labda kupata mavazi, kupata chakula, kuhakikisha analala vizuri na kutoa huduma ambazo zinaweza zikamsapoti mtoto ili aweze kusurvive katika maisha. Lakini kwa upande wa pili, ukiacha kuhudumia watoto kuna kulea. Kulea ni kumlinda mtoto kutokana na athari za kimwili, kumlinda mtoto dhidi ya athari za kihisia, kumlinda mtoto kiroho, kumlinda mtoto kiakili. Na mambo yote haya manne ni kuhakikisha mtoto unamlea katika mazingira ambayo anaweza kukabiliana na changamoto zake, na pia mwenendo wa maisha yake usije ukampelekea katika njia ambayo inaweza ikamletea shida katika future ya maisha yake au matatizo katika kipindi ambacho hatokuwa katika milki yako. Kwa hiyo huko ndio kulea. Kwa unaweza kukuta kwamba wanaume wengi sana huwaga tukitoa tu huduma kwa familia zetu kuhakikisha wanakula vizuri, unalipa hela ya kodi, sijui unalipa ada, huwa tunadhani pale ndio tumelea. Kumbe pale tunakuwa tumehudumia, isipokuwa kuna kazi kubwa sana ambayo ipo tunapaswa kufanya, ni kazi ya kulea sasa, ambayo hii mara nyingi tunapendaga kuwaachia hawa wake zetu peke yake, lakini ni kazi ambayo inahitaji nguvu ya wazazi wote wawili. Sasa katika kipindi hiki cha miaka 6-7 kama nilichosema, nimeweza kugundua kuna njia tatu ambazo kama utaweza kuzitumia hizo njia vizuri, unaweza ikakusaidia sana kufanikiwa kwenye kulea watoto wako. Kwanza, jambo la kwanza ni kuhakikisha unakuwa na muda na watoto wako. Tunajua kwamba maisha yamebadilika sasa hivi, huwezi ukatumia masaa mengi sana kukaa na watoto. Unakuta mume anatafuta na mke anatafuta. Ninaposema kukaa na watoto wako, simaanishi utumie muda mrefu. Unaweza ukatumia hata saa moja kila siku kuhakikisha unakaa na watoto wako. Na sio lazima tu mpaka ucheze nao, isipokuwa tu vile wanavyocheza kuhakikisha wewe uko karibu kuweza kuwa observe, kuwatazama, kuwachunguza wanacheza michezo gani. Unaweza ukagundua kwamba kuna tabia ngeni za watoto wako kwa kusikiliza tu kauli zao au misamiati yao. Unakuta wamepata misamiati migeni, unakuwa unajua kabisa kwa msamiati huu kama ataendelea kufuatilia anachokifuatilia mpaka akapata msamiati huu, inawezekana mtoto akaweza kuwa na mwenendo mbaya na akatembea katika njia mbaya. Kwa hiyo vile unapogundua haraka zile tofauti katika michezo na kauli zao, itakuwezesha wewe kufanya hatua au kuchukua hatua za haraka ili uweze kumrudisha katika mstari, kwa sababu ukichelewa unaweza ukamkosa. Kuna umri wa kuweza kumrekebisha mtoto, kama ukichelewa unaweza ukamkosa. Kwa hiyo unapotenga muda kila siku ukawa unatazama watoto wako wanacheza michezo gani, wanaongea maneno gani, hiyo inaweza kukusaidia kuchukua hatua za kuweza kumrudisha mtoto kwenye mstari. Lakini jambo la pili ambalo nimelisoma linaweza likakusaidia katika malezi ya watoto ni kuhakikisha kwamba unashirikiana na watu wengine. Ni wazi kwamba ingawa mtoto ni wako, ila kuna nyakati au kuna muda mrefu ambao mtoto wako anatumia muda akiwa katika himaya za watu wengine. Anaweza akawa shule, anaweza akawa madrasa, au akawa anacheza na wenzake. Kwa hiyo kama hautokuwa na ushirikiano na yale makundi ambayo huwa yanakaa na mtoto wako wakati wewe haupo nao, unaweza ukafeli. Kwa hiyo kama una mtoto wako yupo shule, unahakikisha kwamba unakuwa na mahusiano mazuri na walimu, mwalimu wake wa darasa, mwalimu wa nidhamu, hata mwalimu mkuu. Na wewe una tabia kumuuliza kama kuna changes zozote zinaonekana kwa mtoto wake pale shuleni, kwa mtoto wako pale shuleni, uhakikishe unashirikiana na mwalimu au unashirikiana na ustadhi wa madrasa au mwalimu wa mafundisho kwa Wakristo, au unashirikiana pia hata na wazazi kuangalia mienendo ya watoto wenu wanapocheza na nani wanacheza naye, kwa sababu mtoto wako anaweza kabadilika tabia kwa sababu tu ya mtoto fulani. Unaweza kukuta mtoto yeye ana tabia mbaya ambayo amezipata huko sehemu nyingine, afu akaja akazileta kwa mwanao, afu mwanao akajikuta anabadilika kwa kuwa wewe uko bize, unakuja kumnotice mtoto amebadilika, muda umeshakwisha. Kwa hiyo lazima ushirikiane na watu wengine kwa ukaribu zaidi ili kuangalia mienendo ya mtoto wako, ili kama kuna tatizo lolote litajitokeza uweze kuchukua hatua haraka kumrudisha mtoto wako katika mstari. Jambo lingine ambalo ni la tatu muhimu sana ni kuhakikisha unajenga urafiki na mtoto wako kwa karibu. Unajua Hizi tabia za ukali wa kila kitu sio tabia ambazo zinamjenga mtoto. Kweli kuna mambo unaweza ukamkemea mtoto, lakini sio katika kiwango ambacho mtoto asikuone kuwa wewe ni rafiki. Unatakiwa uwe na urafiki wa karibu zaidi na mtoto wako kuliko mtoto wako kuwa na urafiki wa mtu yoyote yule. Hii itamsaidia mtoto wako kwamba chochote anachokiona kinamdisturb au kitu chochote ambacho ni kigeni ama jambo lolote lile, itakuwa ni rahisi kuweza kushare na wewe. Kwa mfano, mimi nimejenga urafiki zaidi na mtoto wangu wa miaka 6 kike, na huwa naongea naye mambo mengi, tunashare vitu vingi. Kwa hiyo inafika stage inaweza kaa nimekaa tu sehemu akaja akasema, "Ah, baba, tunaweza tukaongea." Naambia okay, tunaweza tukaongea. Kwa hiyo unaanza anasimulia mambo yake ya shuleni, mambo yake ya madrasa, nyumbani alicheza na nani, kaambiwa kitu gani, mama kamwambia nini. Kwa hiyo zile conversation kati yangu mimi na yeye, na kuwa naelewa kwamba huyu mtoto katika siku nzima amelishwa kitu gani. Kwa hiyo kama amelishwa matango pori ambayo anaweza kumharibu, nachukua hatua haraka kwamba huyu usicheze naye, huyu fanya moja mbili tatu. Kwa hiyo kwa namna hiyo unaweza ukajikuta angalau unaweza ukamshape mtoto katika njia ambayo wewe unataka iende. Mpaka kufikia hapo nafikiri kwa hizo njia tatu ndizo ambazo nimezisoma kwa leo. Kama nitapata nyingine basi nitarudi kwa ajili ya kushare na nyinyi. Pia ningeomba kama bado haujasubscribe channel hii, naomba usubscribe kwa sababu ninacho share hapa sio vitu ambavyo nimevisoma kwenye kitabu, ni vitu ambavyo mimi mwenyewe na practice. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni real, ni vitu ambavyo vinatokana na experience. Kwa hiyo tukiwa tuna share kwa kila kitu ambacho mtu anakuwa amejifunza hivi, itatusaidia katika malezi, pia katika mambo mengine ya kimaisha. Shukran sana.